Alifilisiwa tajiri fulani. Kumbe kwa namna ya rohoni Mungu anahamisha. Kipindi huku ana drop, huku vinainuka. Amen, amen. Ndio alivyokuwa anafanya kipindi Esau anashuka, huku Yakobo anazidi kuinuka, huku Yakobo anazidi kufanikiwa. Kwa sababu Yakobo yeye aliondoka na neno la mbaraka. Esau yeye hakuwa na neno la baraka. Maana yake ukiwa na mali lakini huna neno, ukiwa na biashara huna neno, ukiwa na mtaji huna neno, ukiwa na kazi huna neno, ukiwa na ndoa huna neno la baraka, maana yake si kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kinachotakiwa utafute neno la baraka kutoka kwa baba yako. Akaendelea hapa akasema hivi. Akasema unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Analia ili abarikiwe, lakini tayari baraka zimeshatamkwa kwa mwingine. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Yaani akaambiwa watu watakaa kwenye manono ya nchi, mahali ambapo pana baraka, mahali ambapo pana mafanikio, ndio yatakuwa makao yako, ndio yatakuwa maeneo yako. Na umande, Mungu anapoilisha nchi kwa umande, maana yake patakuwa makao yako. Lakini hajamwambia kwamba utastawi. Hajamwambia kwamba, unajua watu wanaamini kwamba anasema labda kwa sababu niko Tabora, kamkoa kadogo, ndio maana sijafanikiwa. Labda ningekuwa Mwanza ningefanikiwa. Labda ningekuwa Arusha ningefanikiwa. Labda ningekuwa Dar es Salaam ningefanikiwa. Nikwambie, wapo homeless hata huko unapopataja. Afadhali ya wewe unalala ndani. Hata huko Arusha, hata huko Mwanza, hata huko Dar es Salaam kuna watu wanalala nje, kwa maana hawana pa kulala. Afadhali ya wewe unapo pa kulala. Hata Amerika kuna watu wanalala chini ya madaraja. Kuna watu wanalala kwenye mapagale, mnaita majumba mabovu, yapo. Kuna watu wanalala kwenye mjini kwenye maduka ya kifungo, wanalala chini, hawana. Kuna ombaomba na kwenyewe. Usiwaze.